Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wageni waalikwa wote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kituo cha Demokrasia Tanzania ni taasisi isiyo ya kiserikali iliyoundwa na vyama vya siasa vyenye uwakilishi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Wawakilishi Zanzibar na mabaraza ya madiwani nchini. Kituo kilisajiliwa rasmi mwaka 2005 kama jukwaa la kuwezesha kukutana, kuzungumza, kuendesha programu za pamoja katika kuimarisha mfumo wa vyama vingi na utamaduni wa demokrasia ya vyama vingi, vile vile kutatua migogoro miongoni mwao na kushauri masuala mbalimbali kwa serikali kwa manufaa ya taifa letu. Vyama wanachama wa TCD hivi sasa ni pamoja na Chama cha Mapinduzi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Chama cha ACT Wazalendo, Chama cha Wananchi CUF na Chama cha NCCR Mageuzi. Vyama vya siasa visivyo na uwakilishi katika vyombo vya maamuzi ni vyama shiriki vya TCD na vinawakilishwa katika vikao vyote vya kikatiba vya TCD kupitia uwakilishi wa chama kimoja. Na kwa sasa hivi chama kinachowakilisha vyama ambavyo havina uwakilishi kwenye vyombo vya maamuzi ni chama cha Alliance for Democratic Change ADC, na mwenyekiti wake Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed yuko hapa, ambaye ni makamu mwenyekiti wa kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kituo kimeandaa mkutano huu wa kitaifa katika utamaduni wake wa miaka zaidi ya 10 ya kuwa na mikutano ya kuponya majeraha kila baada ya uchaguzi mkuu tangu mwaka 2005. Kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, hatukuweza kufanya mkutano kama huu ambao tunauita kwa jina la mikutano ya Healing the Wounds baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 na baada ya uchaguzi wa mwaka 2020. Ninachukua nafasi hii kwa niaba ya viongozi wenzangu wa vyama vya siasa kukushukuru sana kwa kukubali kuja kutufungulia mkutano huu baada ya muda mrefu sana. Mheshimiwa Rais, ujio wako katika mkutano huu ni mwendelezo wa mchakato wa mazungumzo ambao uliuanzisha wewe mwenyewe ulipokuja hapa Dodoma katika ukumbi huu huu kufungua mkutano wa wadau wa demokrasia ulioitishwa na Baraza la Vyama vya Siasa mnamo mwezi Desemba mwaka 2021. Tangu ufungue mkutano ule ambao ulizalisha kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais cha kushughulikia hali ya siasa na demokrasia nchini, hatua kubwa za majadiliano ya kitaifa. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mapendekezo yatakayotokana na mkutano huu yatakuwa ni mchango katika kazi za kikosi kazi chako ambacho umekipa jukumu la ufumbuzi wa changamoto mbalimbali zinazokabili mazingira ya kufanya siasa na demokrasia katika nchi yetu. Baada ya kazi ya siku mbili hapa, yani leo na kesho, tutapeleka maazimio ya mkutano huu kwa kikosi kazi ili yaweze kufanyiwa kazi zaidi na kuwasilishwa kwako kwa hatua zinazofuata. Katika mkutano huu, TCD imewaalika pia wajumbe wa kikosi kazi ili wasikilize maoni ya wadau katika kuboresha mapendekezo yao kwako. Vile vile, mwenyekiti wa kikosi kazi ambaye amewakilishwa hapa na makamu mwenyekiti tulimwalika kuweza kuzungumza. Mheshimiwa Rais, pamoja na mambo mengine, mkutano huu utajikita katika kutoa mapendekezo ya sheria mbili ambazo kwa hakika Ndiyo sheria kuu zinazozungumzwa sana na wadau wa siasa. Sheria hizo ni sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi. Nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa msaada mkubwa waliotupa kwa kutuandalia rasimu ya mapendekezo ya mabadiliko ya sheria kwa ajili ya kuwa na mjadala uliopangika katika mkutano huu. Vile vile niwashukuru sana taasisi ya Twaweza na Foundation for Civil Society kwa kufanya kazi kwa karibu na TCD kuhakikisha kuwa mkutano huu unafanyika kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Rais, Julai mwaka huu nchi yetu inatimiza miaka 30 tangu turejeshe demokrasia ya vyama vingi. Kama itakupendeza Mheshimiwa Rais, na kama taratibu za serikali zitakuwa zimekamilika, tutafurahi tutakapokuwa tunaadhimisha miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi tuwe tumefanya maboresho ya sheria ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Rais, katika mkutano huu pia tutatazama nyuma. Tumewaomba viongozi wa kisiasa waliokuwa wanaongoza TCD mwaka 2014 kuzungumza nasi kuhusu nini kilikwamisha mabadiliko madogo ya katiba yaliyokubaliwa na vyama vya TCD pamoja na serikali. Lengo la majadiliano haya ni kujifunza kutokana na makosa ya nyuma ili kuweza kusonga mbele. Ninawashukuru sana Mheshimiwa Kanali Mstaafu Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, na Mheshimiwa Ibrahim Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa CUF, kwa kukubali kukaa kwenye meza ya majadiliano na kutukumbusha hali ilivyokuwa na nini tufanye ili kufikia majawabu ya kwenda mbele. Mheshimiwa Rais, ni matarajio yetu kuwa mkutano huu utafanyika katika kuangazia na kuzingatia misingi muhimu ya haki, uhuru wa maoni, umuhimu wa uhuru wa vyombo vya maamuzi na utoaji haki, kutokuwa na ubaguzi na kuheshimiana. Mheshimiwa Rais, nimalize maelezo yangu haya kwa kusema mambo matatu. Moja ni pongezi kwako na mawili ni kwa watu wa taasisi maalum. Nianze na pongezi kwako Mheshimiwa Rais kwa kukiamini chombo hiki licha ya hali halisi kuwa chombo chetu katika miaka michache iliyopita kilikuwa dormant kwa muda mrefu, lakini tulipokuomba uje katika shughuli zetu hukusita kutukubalia mara moja. Hii inaonyesha dhamira yako ya dhati ya kusaidiana na Watanzania wenzako kutengeneza na kujenga Tanzania yenye maelewano. Sio tu ulitukubalia kuja kufungua mkutano huu, lakini ulikubali hadharani ili kila mtu asikie. Tulifarijika sana na kwa hakika tunafarijika sana. Tutajitahidi kuendelea kutumia jukwaa hili kumaliza tofauti zetu ili sote kwa pamoja tutengeneze Tanzania yenye haki, usawa na demokrasia madhubuti na iliyoshamiri. Mheshimiwa Rais, la pili ni la pongezi pia. Kesho nitakuwa ninakabidhi uongozi wa TCD kwa chama chako, Chama cha Mapinduzi. Muda wangu wa uongozi umekwisha tangu tarehe 25 Februari mwaka 2022. Hata hivyo, chama chako kutokana na michakato iliyokuwemo ndani ya chama walituomba kuwa ni vema kukamilisha mkutano huu kisha niwakabidhi zamu yao ya uongozi. Nina imani kuwa mwenyekiti mpya wa TCD kutoka CCM ataendeleza taasisi hii kwa juhudi kubwa. Kabla ya kuchukua uongozi wa taasisi yetu pia, Mheshimiwa Rais, nilipita kwa baadhi ya wahisani kuomba kuweza kusaidia kuifufua TCD. Wengi niliowafuata waliniambia kuwa TCD haiwezi kuinuka tena. Wengine wakasema tuache ijifie. Lakini Mtu mmoja aliamua kuamini ndoto yetu ya kuifufua taasisi yetu. Sio mwingine bali ni Mheshimiwa Balozi wa Denmark hapa nchini, Balozi Mette Norgaard Dissing Spandet. Nimesema nimtaje hadharani mbele yako Mheshimiwa Rais, kuonyesha shukrani zetu za dhati kwake. Kwa muda wa miezi 6 alitusaidia kuwezesha mikutano yetu yote ya kikatiba kufanyika. Vile vile, kwa kuwa wao wanafunga ubalozi, alipeleka salamu za kutuombea kwa wenzake wanaobakia waone namna gani wanaweza kuendelea kusaidia chombo hiki. Naamini kuwa wanadiplomasia wengine watakuwa na moyo kama wake wa kuamini taasisi ya Watanzania inayoendesha ajenda za Kitanzania inaweza kuamini na ikafanya mambo mema kwa faida ya Tanzania. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wadau muhimu na mkurugenzi amewataja. Kwanza ni Open Society Initiative for Eastern Africa, OSEA, International Republican Institute, National Democratic Institute, Hanns Seidel Foundation, Ubalozi wa Uingereza, Freedom House na Wizara ya Fedha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa michango yao ya kuwezesha mkutano huu. Vile vile nawashukuru sana sana EISA na International IDEA. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa ombi mahususi kwa serikali. Kituo hiki kinaundwa na vyama vya Tanzania na haitakuwa busara sana kuacha kituo hiki kuendeshwa kwa fedha za misaada kutoka nje. Ndio maana serikali ya awamu ya 4 iliamua kwa makusudi kutoa ruzuku ya uendeshaji wa kituo hiki kutoka katika bajeti yake ya serikali ya kila mwaka. Kituo kiliingia mkataba na serikali kwa ajili hiyo. Kwa niaba ya viongozi wenzangu wa TCD, ninakuomba Mheshimiwa Rais kwamba makubaliano yale ambayo yaliingiwa kati ya serikali na TCD yaendelee kutekelezwa hususan kuanzia mwaka ujao wa fedha unaoanza Julai mwaka 2022. Baada ya maelezo hayo, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa heshima hii kubwa. Asante sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.